Uwe uko katika ndani ya nyumba na ndani ya hiyo nyumba babako yuko na uongei naye, ni ngumu sana. Hata unapopatwa na shida, mtu ulilia babake akamwambia. Haleluya! Na ndivyo Yesu Kristo akiwa hapa ulimwenguni, wanafunzi wake waliuliza, tutakuwa tukiongea na baba yetu namna gani? Akawaambia, mtakuwa mkiomba hivi, Baba wetu uliye mbinguni. Akawaonyesha taratibu za venye wanaweza kuongea na baba yao wa mbinguni. Haleluya! Hivi leo tunaongeanga na baba wetu wa mbinguni katika njia ya maombi. Ndiyo, Mungu anaweza kuzungumza naye hata ukiwa huko katika maombi, lakini wakati umeingia katika maombi, saa hiyo ndio umejipeana kwa Mungu kuongea na yeye. Na usipokuwa na imani ya kwamba unaongea na Mungu, nataka nikuambie maombi yako unaiharibu. Bwana Yesu apewe sifa. Na ni wakati ujue ya kwamba kuna wakati muhimu, kuna maombi unaweza kuwa unaomba ni ya juu juu, lakini kuna maombi unaomba ya ndani zaidi, ambapo maombi haya ya ndani haituruhusu hata kuchukua simu, hata kama inapigwa, hata kama ni hatari namna gani. Inatufanya tuache vitu vingine vyote, tuanze kuongea na Mungu wetu, kuwe kuna hatari, kuwe kuna nini, kwa sababu ni kama saa hii uitwe na Ruto saa hii aanze kuongea na wewe, saa hii upigiwe simu, unaweza kuchukua? Wacha Ruto, hata ukienda mahali tu, hata kwa ofisi, umeingia kwa ofisi ya mtu fulani na ndio anaenda kukuhudumia, simu ikilia, unachukua simu? Sasa kuna wakati ambapo ni muhimu sana wa kuongea na Mungu, kama huu wa maombi. Wakati umekuwa na maombi ya kufunga, ni wakati ulikuwa muhimu sana. Ile nafasi umetenga unaichukua katika kuomba. Haleluya! Kuna jambo lingine katika mambo haya ya ulimwengu huu, Mungu wakati unasikia anaangalia hata 10%, anaangalia 10% mpaka katika masaa yake. Amekupa masaa 24 na wewe unamwabudu masaa mangapi? Kwa sababu kwa siku lazima kuwe kuna siku sio umetenga kwa ajili ya Bwana. Hivi saa hii tuna ni nafasi tumechukua katika ile kumi yetu tunampatia. Tumekataa kufanya kazi zetu. Kuna kazi tulikuwa tunafanya, lakini masaa haya tumesema haya masaa ni ya Mungu, na tukasema ni saa 11 mpaka wakati Mungu atakayekuwa amependa tutoke. Hili ni jambo la kuonyesha ya kwamba tunatambua Mungu wetu. Haleluya. Tunampa wakati wetu ili na yeye aweze kuzungumza nasi. Umempa wakati wako, umetoka kule umetoka. Saa hivi ninavyoongea naongea neno la Mungu, anaongea na wewe zaidi. Haleluya. Na ni vyema uweze kujua ya kwamba wakati unaona mhubiri akihubiri, awaye yote atakayesimama na asimame na neno la Mungu, maneno anayenena yashike vizuri, ili ya kukusaidia. Haleluya. Kwa sababu Mungu hatashuka mbinguni na ashuke aseme ndiye mimi Jehova ninasema sasa. Hapana. Atashuka kwa mtu, ataongea kwa neno tu, atagusa mstari wa neno, lakini ni Mungu mwenyewe, kuna mtu anazungumza naye. Haleluya. Kwa hivyo ni vyema kutambua ya kwamba kuna wakati mwingi tunapoteza wakati tunapokuwa Mungu hatukupi wakati wake, kwa sababu kuna masaa anadai. Biblia anasema ya kwamba ukiangalia maandiko anasema naye anaambia wana wa Israeli siku sita wafanye kazi na siku ya saba wapumzike. Haleluya. Naye pia alifanya siku sita kazi na ya saba akapata kupumzika. Kwa nini? Ili siku si kupumzika tu, lakini tunampa kumwabudu. Haleluya. Inashangaza wewe unakuwa ukiingia kanisani kuangalilia Mungu masaa. Kuna kanisa nilishiriki nikawa na hudumu pale tukiwa katika mkutano. Naongea tu ndio kwa ajili mjifundishe. Akasema Dadi, tunaona kanisa huwa wanapenda kufanya deliverance sana, na deliverance inachelewesha watu. Sasa tungeomba tu deliverance yako uifanye kwa ufupi, kwa sababu tunatakiwa tukiingia kanisa saa 4, saa 6 tumetoka na roho. Lakini ikawa hivyo hivyo na kukawa hivyo. Nakwambia hiyo siku iliyosemekana hivyo, kwa sababu mkutano ulikuwa wa asubuhi, nakwambia ndio roho alichukua nafasi. Tena mtu anajaribu kunyamazishwa, ndio analipuka zaidi, baba baba baba.
Ishaisha, huyu ashamaliziwa, unasikia mwingine amelipuka kule. Na si hata kumesemwa nini, amelipuka. Tayari tunaenda huko. Hiyo siku ndio tulifanya huko kazi. Tena kubeba watu, tuliwabeba, tuliwasogeza pale mbele kuliko siku zingine zote. Ile masaa tulikuwa tunalia kwa sababu tulikuwa tunatoka saa 9, tulitoka saa 11. Haleluya. Mungu wakati anataka kufanya kitu huwezi kumzuia. Na akiwa na lengo na sababu, mwache Mungu afanye yaliyo yake. Hizi kanisa unasikia za kiroho zilikuja kwa sababu tunasema roho akichukua usukani huwezi mzuia. Bwana Yesu apewe sifa. Niliona watu tumeenda kotini, mtu ambaye amejawa na roho na roho anakaa sana ndani yake, huyo mtu huwezi kumzuia. Hata utaenda kumzuia ufunge mdomo, lakini kwa sababu sauti inasukuma itoke. Sasa akawa yule jaji alipokuwa anaongea kuhukumu, lakini wakasema hai hai, huyo mwingine hey! Basi na ni koti. Wakashikwa, wakasemekana mpaka weko ndani, wakaenda wakafungiwa kasero kako huko ndani. Lakini uzuri hapo ndio nilikuja kujua kumbe kuna mawakili wa serikali ambao tunakuanga naye, ni vile hatuwatumiangi. Wakili mmoja aliinuka akasema huyo sio kupenda kwake, ilibidi hiyo kitu iweze kuongelewa kwa akasema kama ni kupenda kwake, hata wakati anabebwa akipelekwa kule angekuwa amenyamaza, lakini alipelekwa na bado anapiga nduru tu. Kwa hiyo ni kuonyesha hiyo sio kupenda kwake. Mambo ikaangaliwa na hiyo ikaisha. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Sikwambii ati kwamba huwezi shika ukienda kuongea kwa koti, lakini nakwambia ile iliyoweza kutokea. Haleluya. Kwa hivyo Mungu anapofanya kazi tujue ya kwamba ako na wakati wake. Wacha hii siku tuliyokuwa tunampa ni sawa. Hata sisi sasa tunasema ya kwamba tufanye ibada, ikishafika mapema, ikiisha tumalize mapema ili tuweze kutembeleana. Haleluya. Na ni vizuri hivyo tunafanya. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini tusipimie wakati wake. Wewe ukiwa mshirika, wewe ukiwa Mkristo, wewe ukiwa mpako mafuta wa Mungu, juu ya kwamba lazima umpatie Mungu wakati wake. Siku ikiisha hivi, wewe umejua hujaomba, hujafunga, hujafanya lolote na siku imeisha, juu ya kwamba hiyo siku unadaiwa. Ipangie kuilipa. Uache kukaa na madeni. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ipangie kuilipa kwa sababu katika masaa 24 tuko na masaa mawili na ambayo ni ya Mungu. Na wale watu wanapenda kuomba sana, katika hali ya kuomba wanakaa wanamaliza lisali moja wakiomba, wanatimiza ambayo ni wajibu wa Mungu. Haleluya. Na ikishindikana katika hali ya kufunga, wakati tumefunga tunasema tuko katika maombi, si ni kweli? Basi chukua hata siku moja kwa wiki huo unafunga. Mimi, haleluya. Kuna mambo inatupinganga kama sisi wa Kristo. Biblia inasema ili tumuone Mungu ni mpaka tushinde Mafarisayo imani yao. Na Mafarisayo imani yao, Biblia inasema ya kwamba hata wakati alikuwa anajigamba anasema mimi sifanani kama yule, kwa sababu hufunga mara mbili kwa juma. Yaani kuonyesha katika wiki kuna siku mbili anafunga. Sasa tunaambiwa mpaka tuwashinde, tunafunganga mara ngapi? Ndio sisi ndio wanatushinda kwa sababu wanafunganga mara mbili kwa juma, si ndio? Sisi hata siku moja tufungi. Wiki imeisha. Haleluya. Tuanze kujiandaa. Haleluya. Na mimi nimekufundisha kama babako wa kiroho. Kuna challenge zinakuanga za mchana. Nikakuonyesha unaweza kufunga mahali hutagombana na mtu. Kufunga mahali bila kugombana na mtu kwa sababu ya kazi, unaweza kusuguana na mtu kwa sababu wewe umefunga. Lakini ni saa 3 ama ni saa 4, mtu asaa kuja akakuchokoza, amekuja akakwambia huna akili wewe, unataangalia. Sasa unasikia hiyo haikupendeza mpaka pengine unamjibu ingawa hufai kumjibu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa ajili ya haya na kuonyesha ya kwamba wewe ukishamaliza kunywa chai yako vizuri, kula lunch yako vizuri, lakini sapa yaambie sasa hii ni ya Mungu. Usiku huo kuna nafasi yake ya kuongea na Mungu vile unataka. Ongea naye tu, chukua hata kama usikae kuwa una uhusiano na babako. Mtoto yule anapenda kukaa na babake, anakuanga na mazoea na babake. Na mtoto anakuwa na mazoea na mamake, anakuanga na mazoea, anakuanga wa mama. Hivyo ni Biblia. Haleluya.
Na ukitaka kuangalia, angalia kitabu cha wakati tunapopewa mambo ya Esau na Yakobo. Yakobo alikuwa anakaa kwa mamake. Kwa hivyo hata za mama kupata ilikuwa ni shida. Haleluya. Isipokuwa ni mama alitumia triki zake, na ikawa ni kama vile neno linavyosema ya kwamba wa mwisho atakuwa ndio wa kwanza. Hivyo ndivyo ilikuja kufanyika tu. Lakini kwa hiyo kweli, mtoto anayependa kukaa na babake, hata nyinyi wazazi mkiwa na watoto wazoeshe baba zao. Hata akienda akikuja akikwambia mama sina kalamu, mwambie nenda uitishe babako. Wacha kumzoesha na mwanao hana kalamu, tunaenda kumtishia kwa babake. Mzoeshe kwa baba, awe na mazoeo na babake. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Na mimi hivi leo nakuzoesha na babako, nakuambia tufunge, uongee na babako. Si kila saa niwe naongea na babako. Haleluya. Wewe uongee pia na babako. Chukua nafasi, mwambie baba, hata kama ni dakika 5 unyamaze. Kuna ile dakika unachukua hata kama unanyamaza hivi, hata bila kuongea. Kuna uchungu leo. Leo venye nimeshinda si kushinda vizuri. Naomba siku ya leo isije ikajiregelea. Unamwambia hivyo. Baba anasikia na utasikia amekujibu hata ndani ya moyo tu. Haleluya. Atakujibu ndani ya moyo. Hapo usikie wimbo umeingia tu. Wimbo ule unaimba kumbe unakupatia nguvu wewe. Haleluya. Kwa hivyo haya ni mambo tunafaa tuangalie. Bwana Yesu apewe sifa. Tukijua kwamba tunadaiwa. Tunadaiwa. Wapendwa, tunadaiwa. Na mimi nina uhakika tunadaiwa. Haleluya. Siku za maombi tuombe. Tuko na intercessor. Nilikwambia mimi Mungu kuna maneno aliweza kuwa ananinenea zamani wakati alinenea kama mtoto. Unajua tunanenea yako kulingana na ile mahali huko. Wakati mmoja anakuambia alinenea akanionyesha kwamba nikiwa nimelala. Akanionyesha nikiwa na mishale na uta na mishale mingine nimeweka kwa ile nyumba ya mishale nimebeba. Na mahali najiona naona niko na kabuti kama askari watchman, na niko shuleni kwetu. Naona natembea sasa hapo shuleni kwetu. Niliinuka mbio sana, nikakemea, nikasema ishindwe katika jina la Yesu. Mambo ya watchman nimekataa katika jina la Yesu. Nikaomba, nikakemea, nikakemea. Lakini nilikuwa mtoto sikuelewa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu ile ndoto ilikuwa inaniambia kwamba nitakuwa mlinda watu. Haleluya. Na mahali nilipelekwa mahali watu wanatoka wanakuja wanakusanyika, watu kutoka nyumba mbalimbali. Kwa hivyo nilionyeshwa ya kwamba nitakuwa ninalinda watu wengi. Haleluya. Ile jambo sikuweza kujua. Hata leo Israeli wanaambiwa watakuwa ndio walinda lango. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Leo hii nimekuja kutambua ile mwito alikuwa ananiita bado. Kwa sababu ninafika mahali nakosa usingizi. Nasikia sina amani mpaka niombe, niombee kanisa. Nikiombea kanisa nasikia hiyo roho yangu imeridhika na nimefurahia. Haleluya. Na niko na ushuhuda pia nikishuhudia leo ukuu wa Mungu. Unajua kuna mambo inafanyika hapa tunayachukulia kama rahisi, lakini si rahisi. Kuna mmoja wetu amepata mtoto katika wale wa mama tulikuwa tunaombea hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na amejifungua mtoto wa kiume. Bwana Yesu apewe sifa. Kama unaweza kumbuka yale mapepo yalikuwa yanaongea hapa, ndio unaweza kujua maombi si ya mchezo. Kwa sababu kutoka zamani yako inalia ikisema ya kwamba haitaki azae mtoto wa kiume. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini hata juzi silisema hapa, ikasema hata zaa, nataka iwe huyo mtoto, basi amezaliwa. Ushindi ni kwa Yesu Kristo. Haleluya. Hata wewe unayengoja yako, wewe unangoja muujiza wako, utaupata tu kwa jina la Yesu. Niliombea akina mama hapa na nikasema ya kwamba hawatasumbuka kujifungua, si ndio? Amenipigia simu saa 2 na nasikia baada ya kama saa moja alikuwa amejifungua mtoto. Bwana Yesu apewe sifa. Hata nyinyi mliobakia hamtasumbuka. Hizo mimba zenu zitakusumbuka katika jina la Yesu. Na kila shetani anaopanga hakitafanikiwa kwa jina la Yesu. Unamwabudu Mungu aliye hai na unamtumikia Mungu aliye hai, lazima uone nguvu zake.
Bwana Yesu apewe sifa. Nisomee Isaia 1:15.
Nanyi mkunjuapo mikono yenu, nitaficha macho yangu nisiwaone.
Nanyi mkujuapo mikono yenu, nitaficha macho yangu msinione. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nataka tuende katika utaratibu kwa hiyo neno. Haleluya.
Amen.
Kuna kitu Mungu anajuanga tayari. Mimi hata hivi nimekaa, watoto wangu nawajua sana. Hata usi pamoja na venye amekuwa mkubwa hivyo, na mjuanga wakati anataka kitu kutoka kwangu. Najuanga tu. Haleluya.
Amen.
Bwana Mungu wetu naye anatujua wakati tunaokuwa na hitaji mbele zake. Wakati alikasirika ndiye ananena mambo haya. Na mambo haya ni ishara moja ya kuomba. Kuna watu tunaomba maombi na Mungu hawezi jibu. Unaomba na huwezi kuona matokeo. Sasa nataka kukosoa leo, nikuonyeshe mahali tunapotea. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba nanyi mtakapokujua mikono yenu nitafunga macho yangu. Kuonyesha ya kwamba hataki kuona mikono ikiinuliwa. Hivyo ndivyo Mungu anataka. Na kumaanisha hataki kuona mikono ikiinuliwa ni kuonyesha hataki kuwa na huruma na wewe. Wakati anasema hataki kuona, kwa sababu wewe unahurumianga mtu kwa kuona matendo yake. Ukiona anaumia, hata sasa hivi unaona mtu amekatwa na ni damu inatoka, alafu sikia anasema ah, wewe ndani yako utaanza kuingiwa na huruma. Lakini ukiwa uangalia akasema ah, hujui ni tabu, hujui ni uchungu, wewe hujui. Haleluya. Mungu wetu anajua tunapo mikono yetu iko na nguvu sana. Mikono yetu inatusongeza karibu, inatupa connection na Mungu, na shetani hatakaki tuinue kama hujui. Na ukitaka kujua shetani hatakaki tuinue, makanisa mengi tena zile za utaratibu hawainuangi mikono. Haleluya.
Amen.
Unakutana kiongozi wao ndiye anainua mikono peke yake, lakini wao ni ngumu sana. Tena ukitaka kujua shetani anapigananga na mikono, anajua iko na nguvu, ni wakati unaambiwa mikono juu. Unaonanga mtu ameinua mikono imefika hapa, hiyo ni juu. Hapo na nataka sasa ni kuombewa, anaombewa, mikono yake iko hapa. Sasa ameinua mikono juu, inueni mikono juu, ako hapa. Hiyo hata Mungu mwenyewe anaona kwako una imani. Kuna mtu anainuanga mikono mpaka anataka ipande, ni vile haiwezi, ipande juu zaidi. Na hivyo ndivyo Mungu anataka, na hivyo ndivyo Mungu anaonanga. Mikono ya mwanadamu yoyote yule ikiinuliwa huwa inagusa Mungu tayari. Sasa Mungu anasema mtakapoinua mikono yenu nitafunga macho. Yaani hata mkianza kuitisha ya kwamba hao tuendelee kidogo.
Nanyi muombapo maombi mengi sitasikia.
Muombapo maombi mengi sitasikia, kwa sababu Mungu anajua ya kwamba tunamweza wakati tunaomba maombi mengi. Wewe unaombanga maombi ya dakika 5, Baba, kwa ya dakika 1, Baba, hata dakika 1, hata dakika 20, hata dakika 20 haishi. Baba, kwa jina la Yesu Kristo umeniamsha niko mzima na nakushukuru, asante Bwana. Sasa hivi ninapoenda nilinde na mapepo na maroho mabaya. Amen. Sasa hiyo ushaenda. Ni sawa, utaenda hivyo, hiyo ni sawa ukifanya hivyo. Lakini pia kuna maombi unachukuanga maombi mengi ya kuomba. Na haya maombi ndiyo Yesu Kristo aliwaambia, akakuta wanafunzi wake, anawaonyesha jinsi ya kuomba, anashindi kuwachochea, anakuta wamelala, anawauliza, hata saa hii hamwezi kuomba na mimi hata lisali moja? Kwa sababu maombi mengi yanasumbua Mungu. Ndivyo anasema ombeni bila kukoma. Hivi saa hii kuna watu wamejikochi kulingana na venye najua. Nimefundisha hiyo jambo, najua hata si leo. Ninajua kwamba kuna mtu anaombanga hata akiwa amekaa, hata akiwa hapo chini hapo venye mmekaa hivi. Kuna mtu anaweza kuwa anaomba na anaomba kimoja. Kuna mtu anaombanga akiwa anaenda, akiwa anatembea barabarani hivi na uoni kama anaomba. Na ikifika ikizidi sana anaomba na akiongea. Hata afadhali watu waseme ya kwamba huyu anaongea peke yake kama mwenda wazimu. Wacha wakuone wazimu, lakini nawe huo umepata kibali kwa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ni vyema kuwa na maombi mengi. Tumekuwa na maombi ya siku 21.
Si maombi kidogo, ni maombi mengi sana. Ni vyema kuomba mpaka ukarejelea zile vitu ulikuwa unaomba. Usijione ya kwamba ati hapana, ni kuwa unajaribu kuongea na Mungu na kuhusiana naye. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na yeye ndiye atakaye kuongoza jinsi utakayekuwa unajirudia unajirudia, dakika ya mwisho atakuonyesha venye utaanza kuongea mambo mengine. Lakini kama hata hiyo kujirudia utaki, nataka nikuambie uhusiano wako na yeye hakuna, hauwezi kuwa mzuri. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo ni vyema kuomba maombi mengi. Haleluya.
Amen.
Wewe wakati umepata nafasi ya kuomba, wachana na mambo mengi. Unajua sisi kuna wakati unapenda, hebu ngoja nikwambie kitu kimoja. Tuongee ile ukweli kabisa. Mtu ambaye yuko ndani ya roho sana ako na uwezo wa kuwatch movie kwa masaa mawili, masaa matatu. Ni kweli ama si? Ni kweli ama si kweli? Anaweza kuchukua simu yake aisorole kwa lisali moja bado tu, hata kama ni kupumzika, anapumzika kidogo, asharudi hapo huyo hapo. Lakini kwa Mungu kuchukua dakika 10 ama 20 uongee naye, hata ukiwa umetulia hivi uongee naye, huwaga ni ngumu. Vitu ambavyo haviwezi kukusaidia, kuachana nazo. Kuna vipindi vingine ni vya urongo tu, mnadanganywa hivi, anaenda anaonyeshwa hivi, anakuleta ndio uone hii inaenda kufanyika, inaenda basi narudi tena ndio ichukue muda. Wewe unakaa hiyo roho yako iki, hata kesho nataka kuona venye kinaendelea hapo pamefika. Wacha nikwambie, unapoteza wakati. Angalia ile inaweza kukupa chakula cha kiroho. Angalia hata nyingine inaweza kukufundisha kimaisha. Yote mstari wote.
Nanyi mkunjuapo mikono yenu, nitaficha macho yangu nisiwaone.
Ndio.
Naam, muombapo maombi mengi sitasikia, mikono yenu imejaa damu.
Ndio. Haleluya. Kile kitu Biblia hapa inanena kinazuia Mungu asisikie maombi yao ni kwa sababu mikono yao imejaa. Wacha nikwambie mpendwa, wewe wafikiria ni wao walikuwa wameua? Ati hiyo damu sasa inakuja inaingia kwa mikono kwa sababu ameua na damu. Hoho. Wafikiria ni damu alienda akachinja hivi ikamwagikia mikono. Daudi alienda vita, lakini Daudi kupigana kwake ni kwamba anatumia watu. Na wakati wa mwisho Mungu akamwambia, huwezi nijengea nyumba wewe kwa sababu mikono yako imejaa damu. Lakini mikono yake kujaa damu, alikata Goliathi kichwa, ndio najua peke yake. Wakati alikata Goliathi kichwa, bado mikono ilikuwa na damu. Wakati anasema mikono yenu imejaa damu, inamaanisha maovu yanaonekana. Wakati unainua mikono hivi, ni matendo yako inaanzanga kuonekana. Mungu anaanzanga kuona. Ukiinua hivi sasa, nimeinua mikono hivi, Mungu anaanza kuona matendo yangu. Haleluya. Kwa hiyo hao watu Mungu anakataa kusikia maombi yao kwa sababu mikono yao imejaa damu. Na kuna mikono inajaa damu kwa maneno tu. Ukasema mimi hata simpendi huyu, hata akafa hatuna hasara. Ushaua. Mikono yako imebeba damu saa hiyo hiyo. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kuua si lazima tuende tukaue tukachinje. Haleluya. Na Biblia inasema ya kwamba katika Ezekieli inanisaidia sana, inaniambia kwamba nyinyi wanawake mnayejifunika kila kiungo na tena mmefunga ilizi katika viunoni, mkiwinda roho za watu, mkitafuta kuwa roho za watu wasiostahili kufa. Je, nyinyi mtaponya roho zenu? Hao ni wachawi, hao ni waganga. Hata yenye inazidi kusema ya kwamba wanajifunika leso ni kumaanisha wewe saa hii ukiona mtu anajifunika leso unaonaga mtakatifu, si ni kweli? Lakini wakati Ezekieli anasema hivyo, anamaanisha ni watu wanajifanya wazuri, lakini ndani yao ni wauaji. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu nikiangalia hata hiyo wanasema wamefunga ilizi viunoni. Naona ya kwamba hakuna mtu watu wazima ni ngumu sana ukute ilizi imefungwa waziwazi. Mimi nikija Mombasa zamani hivyo ndio nilikuwa nazikuta kule kwa chumvi. Akina mama kule kwa chumvi washazifunga huko. Wakati nilikuwa na shida ni nini? Haleluya. Lakini saa hizi sidhani kama wanafunganga hivyo. Hata nilikuwa naona watoto wakicheza kako hapa. Haleluya. Nani alifungwa ilizi hapa? Kama unajua ulifungwa ilizi niambie tu. Nitaomba na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha nikwambie kuna vitu Saa hii ikimefanyika, unajua, acha nikwambie, tutakuja tuweke watoto hapa, tufanye dedication ya watoto, lakini watakuja kuwa wakubwa, lakini maneno tutakayokuwa tumenena hapa itakuja kuwafuata. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni muhimu hivi unasikia nikiuliza, kwa sababu ya vitu tunaweza kuondoa katika ulimwengu, iliweza kunenwa. Akifungwa afungwi tu. Wewe unataka kuniambia naambiwa njoo hapa anafungwa tu. Si inanenewa na inafungwa. Kwa hivyo inakuwa ni yake. Unajua katika ulimwengu wa kiroho hata hiyo ikikatwa isipokuwa imeombewa kabisa, bado iko kwa mwili wake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Biblia inasema ya kwamba Mungu anafunga macho asiwaone na anakataa kusema, anakataa kusikia maombi, si kwa sababu si ya saa hii. Hey, haleluya. Kusema kukataa kusikia maombi si kusema ya kwamba asikii. Si kama hivi naongea na wewe, si unanisikia? Hata kama unanisikia, kuonyesha unanisikia ni baada nitajua kwa matendo. Kuonyesha kwamba nilihubiri Injili na ulisikia ni baada ya kuona matokeo ya kwamba nilikuambia. Kama saa hii niseme ya kwamba kesho tusichelewe kabisa, sote tuje hapa kabla ya saa 4. Kama venye ulikuwa unarauka shuleni ukichelewa, wewe hata ukichelewa unakuja mbio, nakwambia saa 4 sasa sote tuwe wapi? Kesho kitu kitadhihirisha ulisikia ni wakati utaingia kabla ya saa, lakini ukija saa 4:30 ulisikia. Sasa hiyo ndio Mungu anasema. Ingawa unanena, ingawa unaomba, sasa unaomba maombi yasiyokuwa na majibu. Hapo ndio unajua ya kwamba amesema unaomba maombi mengi na hawezi kufanya nini? Lakini yetu ya raundi hii imesikizwa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Nikiwa ninaomba, kuna kitu nilipewa katika maombi ya wakati huu. Niliambiwa sisi, sikuambiwa mimi, sisi wa Kristo, sisi kuna mambo tutapitia mwaka huu. Hii mwaka sasa tunaongea kwa mbichi sana, lakini kuna mambo yatakuwa mazito, lakini watu ambao wameitanishwa na Kristo, sisemi Mungu, nasema wale wameitanishwa na Kristo watapenda kwa urahisi sana, kiwango cha kwamba watu wengine wasiounganishwa na Kristo watatamani Kristo wetu. Haleluya. Hiyo maneno imenipa nguvu sana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna kitu kizuri kama ukisikia hivyo. Yaani ya kwamba Mungu alinitia nguvu mpaka nikasikia yani kama ni nikasema oh, na venye wanatudharau watu wengine. Haleluya. Venye wanatudharau. Akienda akiona hii kitu nimeweka kama andiko Jesus, anashindwa huyu ni nani? Hao watu hawa wamerogwa nao, ndio wanasema haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kile kitu Mungu amesema, mambo ya mwaka huu kuna mahali itafika yawe magumu sana, lakini Mungu wote anaitanishwa naye Yesu Kristo, wote wanaitanishwa na Kristo, wataipita kwa wepesi mpaka wengine watatambua ni kwa maombi tu, na hapo ndio wanakuja kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua Mungu akitaka kujitukuza anajitukuzanga hivyo tu. Na najua kwamba ni mwaka wa tena prophecy yetu inaenda vizuri sana. Anasema atajitambulisha. Hey. Bwana Yesu apewe sifa. Ni mwaka wetu aweze kujitambulisha ndani yetu, tutambulikane. Wewe umelaliwa siku nyingi, unafanyaga bidii na ionekane. Mimi nakuhakikishia kabisa. Hii maombi tumeomba maombi ya siku 21, hii maombi ndio itakutetea.
Amen.
Hautazibwa tena. Utaonekana kwa ile kazi unayofanya. Na utaonekana wakati mwingine ukiondoka tu ndio wanasema wa fulani yako wapi, ndio uweze kujulikana vizuri.
Amen.
Na wacha nikwambie, hatutalia shida. Hii mwaka si wetu wa kulia shida. Haleluya. Hii ni mwaka wa mafanikio yetu katika jina la Yesu. Tutakula na tukunywe vizuri, tulale vizuri, tuoge vizuri, hata tuone ndoto nzuri kwa jina la Yesu Kristo.